Harakati hiyo yote tunataka kuhakikisha kwamba taifa letu, hasa kina mama, wanapata nafasi ya kutosha ya kusaidiwa ili majukumu ambayo mumeeleza hapa. Nimesikia Cecily amesema majukumu yenu ni mingi. Naanza asubuhi, tayarisha watoto, tayarisha mzee, saa 6 jioni, hata amesema kuna kazi ingine ya saa 6 ya usiku. Sasa hajatueleza hiyo saa ya saa 6 ya usiku ni gani, na kama ni ile mimi ninajua, nataka niwaambie wazee pia, tafadhali mubadilishe style, ndio wamama wasikuwe na kazi ngumu, si ndio? Wanaelewa vile nimesema. So kwa sababu majukumu yenu ni mengi, mimi nataka tukubaliane vile tutasonga mbele kama taifa. Vile vile kina mama, kama hakuna chakula, mama ndio mwenye kuulizwa, na ndio sababu hiyo pia katika mpango yetu tumesema kuzalisha chakula itakuwa kazi yetu ya kwanza na ya muhimu. Na mimi nataka niwashukuru wakulima, hasa kina mama, kwa sababu wengi wa wakulima ni kina mama. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tumeongeza chakula kwa sababu Mungu ametusaidia mvua, na tumekuwa na mpango ya kuhakikisha kwamba mko na mbegu na tumepunguza pia gharama ya mbolea. Mimi nataka niwaulize kina mama wa Kenya katika ghafla hii ya kwamba tena tumeweka mpango kamili ya kuzalisha chakula Kenya, ndio kazi yenu ya kulisha familia zenu iwe kazi rahisi, na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kamili. Mwaka huu tutaongeza ile mbolea itapatikana hadi makunia milioni 6, na ile bei ambayo ilikuwa 5,000 6,000, vile mnajua, tumepunguza, imekuja shilingi 2,500. Na mwaka huu ama mwaka uliopita, kwa mapenzi ya Mungu, mazao yamepatikana kwa wingi na chakula imeanza kupatikana kwa njia ya urahisi. I want to ask farmers, especially our women, because they are the backbone of our agriculture, that this time round we double our efforts. We have made arrangements on how we are going to ensure that our agriculture expands, our productivity expands. We are going to deliver more seed, affordable fertilizer, and support farmers so that we can eliminate the shame of hunger in our country. Nataka vile vile niwaeleze kama kina mama wa taifa letu la Kenya kwamba katika harakati hiyo pia mama mmoja hapa nimemtuma apange ajira ya vijana wa Kenya kule nchi ya nje, na tuko na hiyo mpango. Leo asubuhi nilikuwa na mkutano mkubwa ya kupanga vile ajira itapatikana kwa mitandao, tuhakikishe ya kwamba digital jobs become a reality. And I want to ask our girls and our women to focus their attention on the opportunities that we have for employment so that they don't become vulnerable to vices of early pregnancies and also other vices. And I want to commit that the government of Kenya, we are going to mobilize every resource to protect our girls, to protect our mothers, to protect our wives, to protect our women, and to protect our daughters. Tutahakikisha ya kwamba kina mama wa taifa letu la Kenya wasipatikane mahali ambapo kuna watu wanataka kuwatumia kwa njia ambayo sio nzuri.